Na ile barabara kuivuta mpaka huku. Tutafanya hivyo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inazungumza habari hizo. Nione mikono watu wanasema tumeelewa. Kwenye eneo la afya, ndugu zangu wanatembela kwenye eneo la afya, diwani amesema hapa, lakini pia alishaniambia kwamba tunataka kwanza zahanati yetu iwe bora. Hapo kwanza tuanze kwa kupata jengo la mama na mtoto, CCM oye! Lakini pia pamoja na hayo tunataka tupate kituo cha afya upande huu jamani, si ndio? Hebu nione mikono watu wanasema tunataka kituo cha afya. Sasa ndugu yangu Mwanatembela, kwenye hili eneo la afya, wakati tunapigania kituo cha afya, kwanza lazima siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tukatiki kwa Dr. Samia, tukatiki kwa Tulia aliyeituliza Tembela, tukatiki kwa Frank Mwasioke, ili mambo yetu yakae sawa na maombi yote tuliyoyasema hapa yote tuya CCM oye! Kwenye hili eneo la afya, ndugu zangu, mbunge wa kujiongeza huko kwenye mitaa yetu, kaya zile zisizojiweza, sisi tumewawezesha kupata bima, huduma hiyo inaendelea. Na pia Dr. Samia ameahidi ukiacha zile bima anazotoa mbunge, na yeye katika siku zake 100 atakazokuwa amechaguliwa kuanzia tarehe 29 ambayo na wewe umesema utapiga kura. Hebu nione mikono. Na yeye amesema bima atatoa kwa zile kaya zisizojiweza kutekeleza sheria ambayo tumeitunga bungeni ya bima ya afya kwa wote. CCM oye! Mwana Uyole, mwana Tembela, tumejipanga kukuhudumia. Ndio maana tunasema Uyole kazi, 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 ama UK ukitaka. CCM oye! Ndugu zangu, hapa nafahamu tuko kina mama, tuko vijana, tuko kina baba ambao tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Hapa Tembela tumejipanga, mimi na diwani Frank Mwasioke, kuhakikisha tunapigania haki zenu kule halmashauri. Zile 10% lazima zivifikie vikundi vyote hapa Tembela. Lakini pia kwa upande mwingine, Dr. Samia ameahidi mabilioni kwa ajili yetu, kwa sababu anafahamu fedha zinazotolewa na halmashauri hazitoshelezi vikundi vyote, haziwakuti watu wote. Maana yake ni nini? Lazima zije fedha za ziada. Dr. Samia ameahidi ndani ya siku zake 100 ataongeza pesa ili vijana wote, wanawake wote ambao huko awali tulikuwa tunakosa pesa, sasa tutakuwa vizuri. Naona kina baba niangalia kule nyuma, msiwe na wasiwasi, na nyinyi mtafikiwa. CCM oye! CCM oye! Tutawafikia kina mama wote ambao pia wao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, vijana na wababa pia, na michezo pia tutaendelea. CCM oye! CCM oye! Sisi tunataka maendeleo kwenye afya, tunataka maendeleo kwenye elimu, tunataka maendeleo kwenye miundombinu, kwenye nishati. Hapa Tembela tumeletewa umeme wa REA wa shilingi 27,000. Hapa Tembela tunataka barabara za lami. Hapa Tembela tunataka kituo cha afya. Hapa Tembela tunataka sekondari. Ndugu zangu wanatembela, hebu nione mikono watu wanasema tutapiga kura kwa sababu tunataka maendeleo. Ndugu zangu wanatembela, msidanganyike, watakuja hapa watu ambao hawajui walikotoka wala wanakokwenda. Sisi CCM, mimi Tulia na Frank Mwasioke na Dr. Samia tunafahamu tulikotoka. Ndio maana tuna uwezo wa kusema tutaleta barabara kwa sababu daraja tulijenga sisi. Tunaweza kusema tatizo la maji litaisha kwa sababu mradi wa Kiwira tumeleta sisi. Tuna uwezo wa kusema tutaleta kituo cha afya kwa sababu tumeshaleta zahanati. Tuna uwezo wa kusema tutaleta sekondari kwa sababu tumeleta shule ya msingi Tembela. CCM oye! Nione watu wanaosema tumeelewa dada. Haya, wale watu ambao mimi ni mama yao, tumeelewa mama. Haya, wale ambao Dr. Samia watamuita mama waseme tumeelewa mama. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Haya, asanteni sana wanatembela. Tarehe 29 mwezi wa 10 wote tujitokeze kwa wingi tukapige kura kwa viongozi watakaotuletea maendeleo sisi. CCM oye!
Machinga boda boda na bajaji wanavimba, bajaji wanavimba, faraja kila mmoja, vipaji.
Anakuza matatizo yanatimba.